Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Chamazi Complex ama hapa ni Azamu Complex, lakini leo wanasema hapa ni Yanga Complex. Leo ndo ile Maxi Day Club ya Yanga wanacheza mchezo wao, mchezo wa marejeano dhidi ya Asas ya Djibouti, ambako mchezo unakwenda kupigwa majira ya baadaye kidogo kutoka sasa. Lakini mbele yangu ninaye gwiji kwenye sanaa za maigizo Tanzania. Kama we ni mzoefu kwenye mambo ya media ya Bongo Movies, tunaye star wa hali ya juu kabisa ambaye amecheza michezo mingi ya kwenye TV, lakini filamu nyingi, ma series kibao kwenye ma channel makubwa makubwa. Aliye mbele yangu ni Mtanzania. Bwana, kwanza wakumbushe Tanzania, jina lako ni nani?
Naitwa Dino.
Bila shaka umesikia, huo ni muktasari wa habari. Habari kamili bwana, baada ya kimya kirefu leo wananchi wamekuja na kauli mbiu moja kubwa sana kwamba leo ni Maxi Day, wakiwa na maana leo ndo siku ambayo mashabiki, wanachama na viongozi wa klabu ya Yanga mtachomekea mchomekeo mzuri kwenda kushuhudia timu yenu ikicheza dhidi ya Asas. Bila shaka tayari nimeona kifriji kimechomoza kwa mbali, kifriji mambo kazi na umri.
Hii ni style ya Max. Max Mpia, yule anaitwa Max Mpia Nzengeli.
Kwa leo hapa Asas wategemee nini?
Nikwambie kitu kimoja kwanza kuhusiana na Max. Max alipokuja watu wakajua yule ni mchezaji mmoja mzembe mzembe tu. Walikuwa unajua ukimwangalia mtu kwa muonekano wake unamuona huyu ni, unaweza kusema huyu ni mjanja, afu unajua ile mionekano inawapoteza watu. Max wakati anaingia nchi hii watu walimuona kwamba mchezaji gani yule. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja kuhusiana na Max. Mimi Max watu wanaweza kusema nimemuonea. Mimi Max kumuonea hapa. Mimi Max nishaye kumuonea yuko Maniema.
Manyema pale Kongo,
Maniema ya Kongo. Sio mimi nilikuwa kule, niko hapa hapa walikuwa wanacheza wanashiriki hii Confederation Cup. Achana na Champions, kombe la shirikisho.
shirikisho
Mechi moja niliangalia nikamuona huyu jamaa. Na kuna siku alielezewa na nani, na Bangala.
Yaniki
Ni Kibangala alimuelezea, aliuambia uongozi kati ya wachezaji wawili, kati ya huyu Max Mpia au yule mchezaji wetu anayekimbia sana yule aliyeondoka
Tuisila Kisinda,
Sinda. Yeye akamwambia mimi nataka niwape mchezaji mmoja anaitwa Max. Viongozi wetu walivyomuona Max wakamwangalia na Kisinda, watu sababu Kisinda tulishamuona, wakaenda kwa Kisinda. Lakini Bangala alikuwa ameshamchagua Max aingie nchini hapa kuchezea Yanga.
kwa maana kwamba manake bwana Yannick Bangala wakala aliridhishwa na ubora wa Max
No, sio wakala. Bangala anamjua, amecheza naye. Yannick amecheza naye. Yannick amecheza na Max, anamjua. Akawaambia viongozi huyu ni mzuri zaidi ya Kisinda kwa sababu sisi tulimuona Kisinda anajua, ndio maana akaitwa Kisinda. Lakini huyu jamaa Yannick alipropose aletwe yule. Sasa hivi ndio anamuona huyu Max Mpia Nzengeli ni mtu hatari. Kama ulimwangalia juzi, kaingia tu pap, kazunguka na mpira pasi moja tu ya goli pap.
vizuri, pasi ya goli goli la 4 nzuri sana.
Umenipata sijui? Yule ni mchezaji. Ni sio, yani yule ni aina ya wachezaji. Yule sio mpiga mpira. Yule ni mchezaji wa mpira. Max Nzengeli Mpia ni mtu hatari sana. Ndio maana leo ni siku yake. Sisi kama wananchi tumeamua tumfanyie Max Day kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa. Leo ni Max Day, ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo lazima na tuna mechi nzuri, tuna mechi kubwa. Kwa hiyo tunampongeza kupitia kwenye hii mechi kubwa, na tuna uhakika leo watu waangalie mpira. Waangalie tu mpira. Na uzuri kwamba inawezekana akaanza, sio atatokea benchi akaanza. Wamwangalie Max.
Kwa leo mtamkatia keki hapa,
Vizuri kabisa. Tumejiandaa, unaona watu, unaona wote hao wamejiandaa. Na tumeingia tumechomekea. Angalia yule jamaa na kitambi, angalia kachomekea. Yaani watu wote tumeingia na Max Day leo.
kwa leo anaimbiwa happy birthday to you.
Vizuri, tutamwimbia wenyewe jukwani hapo. Sisi ndo Yanga. Sisi ndo Yanga. Halafu sisi ni wa kipekee sana. Tafuta timu yoyote sasa hivi Tanzania ni timu ya kipekee. Sisi kila tukio tunalitengenezea tukio. Kila tukio tunalitengenezea. Hiyo ndo maana ya kuibrand timu, kuibrand Yanga Afrika. Sisi sasa hivi tumepata maafisa habari wazuri kwenye kitengo cha habari, wanajua kufanya brand ya timu. Timu yetu sasa hivi tumeibrand. Ndio maana kila tukio tunalirekodi na kila tukio tutalitengenezea documentary.
Kuna dokumentari nyingine inafuata.
Ni vizuri tu, zipo nyingi. Zitakuwepo documentary mpaka za mashabiki.
Jinsi walivyokuwa wanashangilia enzi hizo, ilikuwaje, kila kitu tutakifanya ndani ya Yanga hii, Young Africa. We are Young Africa.
Mbona wanasema kwamba Maxi faili lake lile kupita Msimbazi pale. Msimbazi wakamwangalia wakasema hapana, sisi tunachukua Ngoma.
Nikwambie kitu kimoja, wale jamaa wanapenda kuzushaga tu vitu.
Niambie.
Kuna kipindi kama mnakumbuka walizusha, wanasema wamemchukua sijui mtu airport sijui.
Yes, ndio huyu Fabrice Ngoma.
Hivyo Yanga, hivi kweli Yanga wanaweza watu wakaacha kabisa mchezaji afike airport aondoke?
Wamemkwiba.
Kweli kabisa, wana akili kabisa Yanga, Young Africa wameleta mchezaji eti afike airport, wameenda Mandunduka wabebe tu aondoke. Kweli huyo mchezaji au nani huyo? Huyo atakuwa alikuwa ni mshabiki wa mpira, labda amempata huko, ajui hata timu za Tanzania zikoje, wamefika wakaamua tu wamuopoe, wamlete, wakasema huyu ni ndio Fabrice, si ndio Ngoma. Sio mhitaji Ngoma.
Yanga ilikuwa kumuhitaji Ngoma.
Ngoma tulimhitaji kipindi cha nyuma, wakati yuko anacheza Uarabuni, anatoka vita anaenda Uarabuni, tulimhitaji akazingua, ndio maana tukachukua wengine. Sisi mchezaji akizingua haturudi, tunaenda mbele. Alizingua tukaenda mbele. Si umenielewa vizuri?
Mimi nakupata kuzungumza, kumbe maneno kwamba Ngoma wametuibia.
Au bwana huyo,
Ahmed Ally amezungumza mpaka kwenye mbele ya mashabiki wa wanachama mashabiki pale Buza akisema kwamba tulimkwiba.
nikwambie kitu hivi, ni mchezaji na nikuulize kitu hivi, ni kweli kabisa mchezaji anaibiwa kabisa kabisa kabisa?
Anakuja tukamuona, wanashangaa, tukakwapua tukapita naye.
Yaani mchezaji ambaye analipwa mshahara, ambaye umeenda kumwekea oda ya kwamba kwamba tumefanya mazungumzo, tutakuwa tunakulipa sign fee hii kiasi hiki, unatoka kule unafika airport unaibiwa. We mchezaji kweli au gunia tu limebebwa limemwagwa airport pale? Hivi kweli? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja kuhusiana na labda watu wanavyomsikiliza Ahmed Ally. Ahmed Ally mimi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, naweza nikamwambia kitu kimoja. Kuna muda mwingine hawa mashabiki wa Simba walishaitwa mambumbumbu. Kwa hiyo mimi sishangai wewe kuwafanya bado kuendelea kuwa mambumbumbu. Yeye yeah, Ahmed Ally anatembea na njia ya mbumbumbu, unajua. Nyie hamjui. Mimi nawaeleza leo waandishi wa habari. Ahmed Ally anatembea na njia aliyoisema mzee Aden Rage. Nyinyi ni mambumbumbu. Kwa hiyo yule dogo ana akili alivyoibeba ile, anatembea nao mle mle kwenye mambumbumbu. Hawa si mambumbumbu. Mbumbu unajua ni mtu ambaye hamnazo kabisa. Bora mtu uitwe chizi. Chizi unatibika unajua. Mimi nakueleza kweli, chizi unamtibu, anatibika, anapona. Mbumbumbu ni wa kuzaliwa, hauna kitu, hauwezi kutibika tena maishani mwako. Kwa hiyo wewe hata nikikukwambia, nikikudanganya na kudanganya tu, wewe ni mbumbumbu.
Kumbe Ngoma hakuwahi kuwa na plan na Yanga hata siku moja.
Hivi wewe Yanga imeleta wachezaji wangapi? Kwa nini hawakuibiwa airport bwana?
Wanasema hadi Ulaya Baba Tovo aliibiwa na Ferguson akitoka Spurs anaenda kwingine, Ferguson akamchukua pale Heathrow Airport akapeleka United.
Okay, basi ni hivi
Wanasema Mikel Obi alikuwa anakwenda zake Man U, watu wa Chelsea wakamkwiba.
sasa. Mimi sawa, mimi nikueleze kitu kimoja.
Arjen Robben, wanajua watu wengi hadi kina Benzema huko.
Tuongee, no, tusiongee kiushabiki, tuongee ni reality. Vitu vingine tunaongea kishabiki, si ndio? Tuongee ni reality. Sisi tunachotaka, kwa sababu mtu akiibiwa, akifika airport si anarekodiwa, si ndio? Anarekodiwa, wanambeba, wanamleta, anapelekwa mpaka sehemu husika. Tunataka watutolee video waliomrekodi Ngoma ndo ametua, alafu wanamchukua wanaenda naye kwenda kusign contract pale kwao, sijui ni Msimbazi, sijui ni wapi, watajua. Sisi tunataka hicho tu. Hata nyinyi waandishi mwe mna akili, waulizeni, tunataka uthibitisho.
Kwa uthibitisho.
Si nyinyi mlimuiba Ndombo Ngoma? Hata simu siku hizi zina rekodi. Ingekuwa tuna visimu vya vitochi vyetu tungesema hamna kumbukumbu. Nyinyi si mmemchukua airport. Tunaomba video ambao nyinyi sasa ndo Ngoma kashuka papo, alafu watu waenda papo, nyinyi mkampitisha ile njia chochoro papo papo, fasta fasta, tunaona mnaondoka. Turekodieni kama mlivyomrekodi huyu dogo anaitwa nani? Huyu dogo huyu namba 6 wetu huyu Skudu alivyorekodiwa kwa kuibia ibia yule.
Skudu Makudubela akiwa anaondoka.
Hata Ngoma alikuwa anatakiwa, hata Ngoma atakuwa karekodiwa kwa kuibia ibia. Basi watuonyeshe hata nyinyi, mbona na nyinyi waandishi wa habari mnakuwa kama wale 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 wao wenye jina lao, au niwaite hivyo?
Na ndo maana sisi tunakuuliza, na ndo maana sisi tunakuhoji wewe kwamba Skudu amerudi hajarudi?
Kwa nini hamko hamuhoji? Mimi mnanioji sio mtu wao. Mimi ndio nasema sasa, si nyinyi mlienda kwa kuibia ibia mkasema kasafiri ndo kashatimua kwamba mkataba inaonyesha kwamba Yanga wameshindwa kummaintain.
Skudu amerudi. Amerejea. Wengine wanasema eti kocha hajaridhishwa na kiwango chake, kocha anahitaji kiungo mwingine wa ulinzi.
Sisi yule sio kiungo wa ulinzi.
Jezi ile
Yule anacheza winga. Skudu Makudubela yeye anavaa namba 6 ila anacheza winga. Ni yule ni mido ambaye anatokea pembeni. Ile ni winga alafu ni mido ambayo inatokea pembeni. Yule sio namba 6 wala sio mlinzi yule.
Alafu sisi yule hatumleti kutufungia magoli, tumemleta kutufurahisha wana Yanga. Yaani sisi tukifunga yale magoli matano yale, ile magoli matano uliyoona juzi yale, angekuwepo. Ungeshangaa pap, mpira umewekwa mgongoni, alafu ametuliza, ukija tundu hivyo. Yaani sisi Makudubela amekuja kutufurahisha wana Yanga. Sisi wana Yanga tunahitaji sasa hivi furaha, tuhitaji tena kupambana na watu wala kusemezana na watu. Alafu ukinikuta mimi napigizana kelele na mbumbumbu, ujue mimi sio Yanga. Yanga yoyote sasa hivi ukipigizana kelele na mbumbumbu ambao ni mandunduka, wewe una akili. Wewe bingwa.
Sasa nakufa ngapi?
Ngapi ngapi?
Bwana, hii ubingwa 2022 23.
Wewe bingwa.
Ubingwa mara 29.
Unabishana na mtu ambaye sio bingwa, ambaye hajawahi kufika fainali ya kombe lolote la kubwa. Yani sisi tumefika CAF Champions League, tumefika.
Wao wanakumbushia 93.
Yeye hajafika. Hajafika bwana. Ile Abiola, we kombe gani Abiola inaitwa?
Ile finali ikachezwa Uhuru. Mheshimiwa Rais alikuwepo Mwinyi kipindi kile.
Kwani makombe mengine rais sasa hata juzi wamemwalika rais, kwani hawakumwalika? Ilikuwa kombe gani ile? Ile alimwalika rais. Samia si alienda kwenye nani alienda? Niambie alimwalika kwenye nini Samia?
Kwenye tamasha la kilele cha Simba Day.
Ni kombe la nini? Kombe la nini lile?
Hapana, ile soko mbele imechao hisani.
Usiongelee tu rais, walimwalika rais.
Ile 93. Ile 93 ile.
Kwani rais anaandikiwa tu maombi? Rais anaweza kumwandikia maombi akasema nakuja, siji, nitaleta mwakilishi au basi. That's all. Yule ni rais, rais wa nchi.
Ile 93 haikuwa kombe ile.
Kombe la Abiola la mtu mmoja mfanyabiashara yuko Nigeria, ameanzisha kombe lake akalipeleka CAF kuliombea miliki kwamba mimi nataka ili kombe lichezewe na vilabu vikubwa vilivyoko bara la Afrika wachezecheze vile vikubwa vikubwa.
Finali ya kombe la Abiola. Vilabu vikubwa. Kwa wakati huo Simba ilikuwa klabu kubwa.
Ilikuwa klabu kubwa, mpaka leo ni klabu kubwa. Simba mimi sikatai kwamba sio klabu kubwa.
Sasa mbona kana kama mcheza finali?
Hajacheza fainali ya kombe la CAF Champions League, yani CAF Confederation Cup hawajacheza, wamecheza Abiola Cup, kombe la mfanyabiashara maarufu Nigeria. Yaani sasa hivi na Dangote anzishe kombe afu aseme mimi vilabu vya Afrika vicheze. Si umenielewa? Exactly.
Bwana niseme asante sana.
Mimi nashukuru, karibuni kwenye Max Day Nzegeli, leo ndo tuko hapa. Poa.
Penda mchomekeo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.